Kwa majina naitwa Ruben Mwanja, mimi ndo mkurugenzi wa kampuni ya RENTAX.
Naam.
Yes.
Haya, mkurugenzi wa kampuni ya RENTAX. Ehe, kulia kwangu huku ishushe tu hivi, usiogope, ishushe tu chini. Ehe, hivyo.
Asante mtazamaji, naitwa Salma Mumba, mimi ni marketing manager wa RENTAX.
Sijisikia jina lako vizuri, hebu Salma Salma Mumba.
Salma Mumba. Mumba. Yes.
Aha, marketing officer.
Yes.
Ah.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Angela Musa, ni compliance officer kutoka kampuni ya RENTAX.
Hiyo kwa Kiswahili tunahitaji?
Ni afisa anayejihusisha na masuala ya kuhakikisha kampuni inafuata sheria na kanuni zote zilizomo ndani ya kampuni na za serikali.
Ututambulishie kwanza RENTAX ni kitu gani? Kwa nini ipo? Karibu.
Sawa, nashukuru sana mtangazaji, na kwa kifupi niseme kwamba RENTAX ni kampuni ambayo tunajishughulisha na ushauri wa biashara. Sisi ni washauri wa biashara, business consultants. Lakini biashara, yes.
Okay, ushauri wa kibiashara.
Na pia tunaposema ushauri wa biashara ni kitu kipana kidogo, biashara ina mambo mengi ndani yake, lakini sisi tumejikita kwenye kutoa ushauri wa biashara kwa ujumla, lakini pia tumefocus katika eneo la mambo ya kodi na pia kwenye eneo zima la ushauri wa mtu ambaye anataka kuanzisha biashara, kwa maana kwa upande wa kusajili makampuni, kama unataka kusajili jina la biashara, sisi ndo maeneo ambayo pia tumeobea katika hayo maeneo.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo mtu ambaye nyinyi mnamhudumia ni mtu wa namna gani? Kama kwa mfano nataka kuja RENTAX sasa hivi.
Sisi wateja wetu, tuseme walengwa hasa, wateja ambao tunawalenga ni watu ambao ni tayari wako kwenye biashara au mtu ambaye anataka kuanzisha biashara.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao utaona wanataka kuanzisha biashara lakini hawajui wapi kwa kuanzia.
Ndio.
So wakija kwetu tutawapa ushauri, tutamwelekeza vitu gani vya msingi vya yeye kuzingatia na kabla hajaanza biashara yake. Na yule ambaye tayari yuko kwenye biashara naye pia tutamwelekeza vitu gani vya kuzingatia, especially kwenye mambo ya compliance kama ambavyo tumekuwa tukizungumza hapo mwanzoni. Yeah.
Kwa mfano sasa kwa mtu ambaye yupo kwenye biashara, huyu ukiachana hivi ambavyo umetaja, umesema mtu ambaye yupo kwenye biashara pia anaweza kaja kwenu, lakini mtu ambaye anataka kuanza biashara, huyu mtu ambaye yuko kwenye biashara akija kwenu anaweza akapata msaada kwa upande gani hasa?
Sehemu kubwa kama ambavyo uliniuliza RENTAX ni nini? RENTAX tumejikita sana kwenye ushauri wa mambo ya kodi. Hamna biashara yoyote mtu anaweza akafanya na asijue mambo ya kodi, asilipe kodi. So ili uweze kufanya biashara yako vizuri, ni vizuri ukafahamu jinsi gani utafanya biashara na uweze kulipa kodi za serikali. So mtu anapokuja kwetu tutamwelekeza yule ambaye tayari anafanya biashara vitu gani, yani kodi gani za msingi anatakiwa azingatie anapofanya biashara yake kwa kila siku, kila mwezi na labda kwa kila mwaka, kodi gani za msingi anatakiwa azizingatie.
Okay.
So hivyo ni vitu ambavyo kwetu sisi ni vya msingi ambavyo tunatoa ushauri kila siku pale ofisini. Yeah.
Na ni hayo hayo pia anakutana na yule ambaye anataka kuanza biashara au
Kabisa. Kwa mtu ambaye anaanza biashara lazima akutane na swala la kodi, kwa sababu unapo tu pale tu kwenye hatua ya kwanza, kwa sababu hatua ya kwanza inaanzia BRELA, mtu anaenda anasajili biashara yake BRELA. Tunaposaidia kufanya usajili wa BRELA, ukipata tu cheti sasa hivi kile cheti ukikipata, namba ile ya cheti ndio TIN namba yako, kwa maana ile ndio namba ya utambulisho wa kulipa kodi.
Okay.
Ya, sasa kama ni kampuni, maanake ile namba ya utambulisho wa kampuni unaopewa BRELA ndio hiyo hiyo TIN namba yako ya kampuni. Kwa hiyo kama kwa kitendo cha kupata tu ile namba, maanake tayari unakuwa ushaingizwa kwenye mifumo ya TRA moja kwa moja.
Kwenye mifumo moja kwa moja
Na kuna kodi pale za msingi za makadirio unapoanza biashara yako sisi kwa sababu tayari una TIN, Tutatakiwa tukufanyie mchakato sasa uweze kufanyiwa makadirio ya kodi ya msingi, kwa sababu unapoanza mwanzoni lazima ufanyiwe makadirio ya kodi ya mapato. Yes. Kwa pale tutakusaidia jinsi gani ya kufanya makadirio ya kodi kitaalamu, na pia tuweze kusaidia uweze kupata certificate yako ya TIN na mambo mengine ya tax clearance na taratibu zingine za return za kila mwezi ambazo kila mfanyabiashara anatakiwa awe anazifaili kama ni kampuni.
Okay.
Yeah.
Okay, nitarejea kwako mkurugenzi, lakini nije kwa afisa masoko.
Yeah.
Ninyi mna mtu ambaye anawatafuta ninyi, kuna vigezo mnaangalia kwamba huyu lazima akitutafuta sisi ndo atupate au nyinyi mnamtafuta mtu? Sijui hapo sijui nimeliweka vizuri hilo.
Rudi.
Yaani ninyi mnamtafuta mtu au mtu anawatafuta ninyi, na anawatafutaje au mnamtafutaje kama ni kumtafuta?
Aha, asante mtangazaji.
Ndio.
Kuna wakati wateja wetu wengi wanatutafuta sisi. Wateja wetu wengi wanatutafuta sisi kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi wetu alivyotangulia kusema, unapoanza watu wengi wanaanza kufanya biashara lakini bado hawana elimu ya kufanya biashara. Kwa hiyo mtu anapoenda kutafuta certificate ya BRELA, anapopata tu ile TIN, yeye anaamini kwamba pale kashamaliza, anaanza kufanya biashara, lakini anakuwa hana elimu ya kodi.
Okay.
Kwa hiyo anapoanza tu kupata challenge na anakuwa bado hajajua chochote. Kwa hiyo akianza ile kupata usumbufu, TRA wakianza kumpigia simu, unadaiwa, sasa ndo anakuwa haelewi afanye nini, na kwa sababu anakuwa bado yeye hajui na hajui wapi atapata msaada, ndio pale anapoanza kututafuta. Kwa hiyo sisi tuna wanayetutafuta na kuna wale ambao yani wanayetutafuta ni wengi kuliko sisi ambaye tunawatafuta.
Yani kwa maana hiyo lazima kwa mambo hayo uliyoyataja lazima mtu hapa atafute tu kwa kweli.
Lazima atutafute. Kwa sababu gani? Na kingine naomba nijibu. Kwa mfano kuna issue ya compliance kama tulivyojitambulisha. Tuna mteja anakuwa ana changamoto, tunakuwa tuna sort issue yake. Wakati una sort issue ya mteja kupitia ile challenge alionayo, ndio pale mteja mwingine anakuwa anauliza, wakati huko kwa afisa pale unahudumiwa, kuna mteja anauliza kwamba kuna issue inaendelea, kuna issue fulani ambayo unaendelea nayo hapa, mimi nawezaje na mimi nikasort. Kwa hiyo pale ndio namna ambayo we unaweza ukapata mteja mwingine. Kwa hiyo unamwambia tuchukua namba yangu ya simu tuone tunapatikana sehemu fulani, tupo Victoria hivyo. Kwa hiyo mteja ndio tunaanza hapo maongezi ya mteja. Kwa hiyo mteja mwisho wa siku lazima tu atatutafuta.
Okay.
Yeah.
Haya. Kwa aina ya wateja ambao wamekuja ofisini pale wamekuja kuhitaji huduma, labda kwa kiasi gani wanasema wamepata msaada?
Mimi kwa tathmini ambayo naweza nikakupa 99. 99% kwa msaada ambaye tunakuwa tunampatia.
Asilimia 99.
99% tunampa kwa sababu tunakuwa tumesolve issue yake. Yani kesi yake inakuwa imeisha. Yani kesi ya mteja wetu ikifika kwetu, mikononi kwetu, yani tuna make sure imeisha.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mteja hawezi akasema kwamba mmefanya kazi yangu 80%, means hatujaimaliza. Na sisi kama RENTAX tuko kwa ajili ya kusolve matatizo yako kama mteja wetu. Kwa hiyo ukitupa kazi yako, yani umetupa jukumu la sisi kuhakikisha lazima tunafanya na tunaweza na itawezekana. Kwa hiyo sasa yani ina maana tukisema tuiache kazi ya mteja isiishi, tukaishia njiani, means kwamba tutakuwa tumeifanya 85% au 75%, na sisi tunataka tufanye kazi ya mteja wetu 100%. Yani 100%.
100.
Kwa hiyo ndio maana tunasema wateja wetu wote tuliokuwa tunawafanyia kazi 99%. Yani tunaacha moja, watu wao comment.
Sana. DJ kwako Angel.
Ndugu mtangazaji, kwa kitengo ambacho niko nacho cha compliance, mahitaji yanakuwa kwa asilimia nyingi sana kila kuitwapo leo, kwa sababu kila kuitwapo leo tunapokea wateja wapya si chini ya watano. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu kwamba kwa mwezi tunakuwa na watu wangapi, na kwa kitengo changu kama compliance officer ninatakiwa nihakikisha hao watu wote wanafata kanuni na sheria zinazokuwa zimewekwa na serikali, ikiwepo katika masuala ya kulipa kodi, masuala ya kulipa kodi zote ambazo zinawahusu.